Ukijifunza kuwa wewe, yani ukiboresha mahusiano yako na wewe mwenyewe, ni chanzo kizuri sana na rahisi wewe kuweza kuboresha mahusiano yako na watu wengine. Yaani mahusiano yako na watu wengine yanakuwa bora zaidi ukiwa umeweza kumaster ile, umeweza kufanya ile tunaita self mastery. Trust me. Ona, mtu ambaye anapenda labda kuwapa furaha watu wengine, huwezi ukawapa furaha watu wengine ikiwa wewe mwenyewe bado huwezi hata kujipa furaha wewe mwenyewe. There is this quote that says, charity begins at home, kwamba upendo unaanzia nyumbani. Charity begins at home. Upendo unaanzia nyumbani. The same way, furaha inaanzia kwako kwanza, ndani kwanza, kwa sababu happiness is not an external factor. Furaha sio kitu cha nje, furaha ni kitu cha ndani. Kwa hiyo inaanzia kwako kwanza. Kwa hiyo ukiweza kumaster maisha yako wewe, ukaweza kumaster mahitaji yako wewe, ukaweza kumaster furaha yako wewe mwenyewe peke yako bila mtu yoyote, bila kitu chochote, kwamba sio nahitaji kuwa na furaha nikiwa na simu fulani yenye macho matatu, kwani simu ina macho pia? Okay. Simu sijui macho mawili sijui nini, kamera zo, si ndio? Ukiweza kumaster hiyo kwamba bana mimi naweza nikawa na furaha hata kama nina kitochi, afu ukawa una furaha sana, wewe unaweza ukawapa hata furaha watu wengine, kwa sababu tayari utakuwa umeujua msingi wa furaha kweli kwenye maisha ni nini, kwamba utokani na vitu vingine, ile unatokana na wewe mwenyewe, na pia utaboresha sana mahusiano na watu wengine. Na tunapoweza kutengeneza mahusiano na watu wengine yakawa mazuri zaidi, inamaanisha kwamba furaha pia inaweza ikaongezeka zaidi katika jamii hii ambayo tunatengeneza furaha, ila wewe utafurahi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu mara zote ukiona smile ya watu wengine wewe ndio chanzo chake, basi wewe huwa unakuwa na furaha zaidi, na hakuna pesa inaweza kununua hiyo. Hakuna pesa inaweza kununua hiyo, trust me.